Umenitenda mema, umenitenda mema, Yesu.
Wewe umenitenda mema.
Umenitenda mema, umenitenda mema, umenitenda mema, Yesu.
Nĩũnjĩkĩte wega,
Wega, nĩũnjĩkĩte wega, nĩũnjĩkĩte wega, Jesu.
nĩũnjĩkĩte,
Nĩũnjĩkĩte wega, nĩũnjĩkĩte wega, nĩũnjĩkĩte wega, Jesu.
Kwa hakika Yesu umetutenda mema. Wewe ni mwingi wa rehema. Tunakupa sifa mara nyingine, maana umetutenda mema Bwana. Umetuhifadhi, umetupatia uhai, ukatupatia uzima Bwana. Tunalishukuru jina lako, tunaliheshimu Bwana. Asanti kwa ubali umetutoa Bwana. Wengi wetu ingelikuwa ni watu wanaulizwa tungelifika siku hii ya leo. Wengine wetu tungeulizwa Bwana Yesu Kristo, kama ni watu walikuwa wanaulizwa tungesimama. Baba yetu tunakushukuru maana wewe sio kama mwanadamu. Tunakupa sifa maana uliturehemu tu bure. Ukatuokoa Bwana, ukatusimamisha, ukatuchagua, ukatupa kazi ndio tuweze kukutumikia. Nasi tukajitoa na tukasimama kwa mwanya sababu ya kazi yako Baba yetu. Tunakupa sifa, tunakupa sifa kwa kutuwezesha, kwa kutuongeza nguvu Bwana. Tumekuwa tukipiganwa na sisi Baba, lakini nawe ukatusimamisha. Shetani amekuwa akiweka mitego, lakini Baba yetu ukategua. Tukachimbiwa mashimo, Yesu yetu ukayafunika yote. Tumesimama siku ya leo sababu ya ushindi wako. Tumesimama siku ya leo sababu ya mkono wako. Pokea sifa ukiwa umekalia kiti chako cha enzi. Baba wetu na Mungu wetu, usiku huu wa leo natamani umekaramazeketeria Baba Yesu, tunahisi Baba yetu kuongoa na ramakata riketeria na masokotoria mbasakante riketera ramayansara bashakayante. Shuka Baba ukatazame watoto wako Jehova. Tazama kila mmoja, tumekulilia Baba, tumekulilia, tumekulilia Jehova, kuanzia wakati tumeingia mahali hapa. Umeliliwa na wachungaji wako uliyechagua ukatilia mafuta Bwana. Wamekulilia sababu ya mambo yote yamekuwa yakizunguka mataifa yetu Baba. Yabaramakashakataria mbozeketeria. Asante Yesu kwa kutupatia masikio. Asante Jehova kwa kusikia kilio. Asante Yesu kwa kujibu maombi yetu. Asante Yesu kwa kujibu maombi ya siku ya leo. Oh, pokea sifa, pokea sifa. Na kwa wakati huu Mungu, katika mahali hapa Jehova Nisi, ukasema mambo yatakayekumba mji wa Kariobangi Jehova. Tazama katika taifa letu la Kenya limekuwa na misukasuko, na sababu kwa ajili ya nguvu zako ukatuliza wingu la machozi, ukatuliza wingu la hofu. Mungu wetu, watoto wetu walikuwa wanapoteza maisha kila kuchao, wakaandamana Yesu, tukakulilia, ukaturima kasekete, ukatuliza hofu Jehova Nisi. Baba tazama, tunatazama Baba mji wa Kariobangi Jehova. Ulisema ya kwamba kuna soko moja limekusudiwa kuharibiwa na moto. Yesu Kristo mwana wa Mungu, tunakushukuru sababu ya kutufunulia. Nĩndagũtĩĩa Ngai na ũndũ wa ũguũrio waku. Nĩtwagũcokeria ngatho sababu ya ufunuo wako Bwana.
Anga. Asante Baba, tumesimama sahi nikitangaza ya kwamba mipango yote ilikuwa inapangwa kutokana na ile soko Baba, uharibifu wote unaopangwa na maadui wa wenye wanafanya kazi pale, Yesu Kristo, ninaomba ukabaratakarezeke, ukasambaratishe katika jina la Yesu. Ninawaombea msamaha Bwana, nawaombea msamaha, maana wasema ya kwamba katika lile soko kuna watumishi wako wamekuwa wakizunguka huko wakihubiri neno lako, lakini walidharauliwa. Oh Jehova, ukatuma watumishi wako wanazunguka katika lile soko, ukasema walikuriwa kasekete, walidharau watumishi wale wanaozunguka pale wakiwapatia neno, ukasema na ukakasirika sababu ya watumishi wako kuonyeshwa madharau mahali pale, wakaondoka pale na hasira na kilio, waramakaseketeria. Na ukasema ya kwamba sababu ya wale kukosea watumishi wako heshima, ukasema utabomoa na utaharibu, lakini ninakuomba Jehova, sio wote Mungu, sababu ya hawa waliheshimu baba yetu, ninakuomba ukasimame kwa mwanya Jehova, ukaponye lile soko Baba, ukaponye zile kazi. Tunasimamisha anga yote baya, tunaomba msamaha kwa wale wote waliongea, tunaomba msamaha kwa wale wote walidharau injili yako pale, tunaomba msamaha kwa wale wote walisukuma watumishi wako pale, tunaomba msamaha kwa wale wote waliongelelea dua watumishi wako pale. Ukawasamehe Bwana, maana hawakujua wanalolifanya. Ukawasamehe Bwana, ukatulize wingu Jehova, katika jina lako Yesu Kristo. Tunakuomba Bwana ukasimame na ukaachilie neema yako, ukaachilie neema pale. Ninaomba biashara pale zikaze kuinuka Yesu Kristo. Ninaomba uharibifu wote wa ukora ukaondolewe katika lile soko Bwana. Watu wote Jehova wanafanya kazi na ilizi pale, tunazisambaratisha katika jina la Yesu. Kuna watu pale wameingia pale wanakoramazeketeria Baba, wanazunguka kwa wachawi wakitafuta usaidizi. Tunapiga wote wanaofanya kazi kinyume na nguvu zako Yesu Kristo mwana wa Mungu, ukakomboe lile soko Jehova Jire, ukapiga wale wote Bwana wamefungua biashara pale za kiuchawi katika jina lako Yesu. Ninatangaza katika lile soko utaachilia ukombozi, utaachilia ukombozi. Damu yako Yesu Kristo iliyomwagika msalabani ikaanza kuzunguka kila kona, ikaingia kila duka Bwana, na ukapiga maroho ya uchawi, ukapiga ushirikina pale, ukapiga hirizi zote pale katika jina la Yesu. Tunateketeza mipango yote mibaya katika jina la Yesu. Tunaomba Bwana ukasimame kwa mwanya, ukatulize anga katika jina lako Yesu Kristo. Baba na Mungu wetu, ninakushukuru tena sababu nawe ukasema tena ati katika nchi ya Marekani ukasema ya kwamba kutakuwa na vita, vita itakuwa kali na itachacha pale. Ukasema ndege hazitatua kutoka ule uwanja, hata hazitatoka katika lile taifa Bwana. Ukasema mipaka yote itafungwa, hakuna kuotoka katika kaunti ingine tu ingine Bwana. Tunatangaza saa hii na masaa ya Jehova usiku huyo wa leo Baba yetu, sababu ya wapendwa wetu walioondoka na wamekuwa wakisimama kwa mwanya Jehova, tunatangaza ukaponya ile taifa. Tunakatana na maroho yote ya vita Jehova, ukatulize anga pale katika jina la Yesu. Wewe ndio ulitutangazia ya kwamba Ukatulize Jehova Jire thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru Mwathani. Ithe witũ nĩ twagũthaitha ririkana bũrũri ũyũ. Nĩguo wĩragwo atĩ ndio superpower God, but you are the superpower Jehovah. You are the superpower God. You are the superpower Father. Na ndiposa tunakulilia, maana tunajua uponyaji utatoka kwako. Nguvu zote za kutuliza na kunyamazisha kila anga ya kishetani Bwana itatoka kwako Jehova, na ndiposa ninakuomba ukatulize anga Jehova. Yesu Kristo mwana wa Mungu, unasema pale kutakuwa na shida kubwa, na sababu ya kujitoa usiku huu Baba wahurumie, maiguire tha Mwathani, iguĩra atumia aya tha Ngai, iguĩra athuri aya mathire gũthũkũma tha, wahurumie Jehova Jire. Baba wahurumie Bwana, ondoa tension yelia mazakatera. Tunaomba Yesu na ukaondoe tension katika taifa lile Jehova, katika jina lako Yesu. Thank you Jesus. Thank you Father. Shekataria mazakatoria mbazekete. Hey. Baba wahurumie Jehova, watoto hawana makosa. Nasikia sauti za watoto wakilia pale, nasikia sauti za wamama, nasikia sauti za nyumba zinateketezwa na watoto wako ndani. Nĩndĩraigua mĩaki ĩgĩakana thĩinĩ wa bũrũri ũcio, ciana igĩkayaga ikĩhĩagĩra nyũmba. Tunara makantiri ne mashakatari ambazo koteria. Jehova, tunakuomba Mungu wetu, tunakuomba ukahurumie taifa la Marekani Jehova. Kumbuka wapendwa wetu wameishi mahali pale, wamekuwa wakikutafuta Jehova, wahurumie. Oi, Ngai maiguĩre tha. Ngai ithe witũ maiguĩre tha. Oi Jehova, wahurumie Mungu wetu Baba yetu. Tunasimama kwa mwanya tukiomba msamaha Jehova kwao. Ikiwa kuna jambo walifanya Baba, wahurumie tu, wahurumie Jehova. Maiguĩre tha no marekere. Igua tha mũthamaki mwega. Kai wahurumie Baba, wahurumie. Watoto wengi hawana makosa. They are innocent God. They are innocent. Oh, mashakateri andabazo. Jehova, ondoa tension, maana kuna tension. Elia tension Ngai ithe witũ estate imwe Jehova. Katika state zingine kunasemekana kuna tension kali sana. Kuna kuwa na uoga mkali sana. Watu wengi wanajifungia, hawezi tembea. Wanaogopa, maana ni kama wamepewa warning ya kuondoka kwa manyumba zao. Na ninatangaza Bwana, sababu yao wamekamatwa na wakawekwa mateka, tunatangaza wakaachiliwe katika jina lako Yesu. Walioshikwa wakawekwa mateka pale, tunatangaza na wakaachiliwe katika jina la Yesu. Baba na Mungu wetu, ninakuomba katembee katika ule mji, katembee katika ile taifa Bwana, katembee katika ile taifa. Unasema Jehova, umekasirishwa na watu wengi pale, matũraga mainamagĩrĩra ngai cia mĩhianano, hata hawaibikangi wakiabudu sanamu pale, hawaibikangi wakiinama wakiwa madevil worshiper. Jehova, tulisimama na tukataramazeke, tukapiga ufalme wa devil worshiper here in Kenya, na tukawa shahidi tukiona makanisa za mahall zao zikifungwa, tukaona manyumba wanazokutana zikifungwa. Jehova, wewe ndiye tulikulilia na tukafuruga Baba, nakuomba Yesu Kristo ukakomboe wapendwa wetu waliotekwa nyara wakaingizwa Jehova kwa madevoshpa bila kujua. Tunatangaza damu ya Yesu iliyomwagika msalabani kawakomboe katika jina lako Yesu. Jehova, ninakuomba hata kama unasema umechoka na umechoshwa na wale watu, kumbuka wale wote wamekuwa wakisimama kwa mwanya. Kumbuka wapendwa wetu walioondoka nchini Kenya wakaenda kutafuta riziki pale. Kumbuka wale watu wanakuabudu pale na moyo moja na haki, Jehova Jire, wanaokuinamia usiku na mchana, wanaoheshimu ya kwamba damu yako Yesu Kristo ilimwagika msalabani na wakaokolewa sababu ya damu ile yako ilimwagika. Ninatangaza Bwana ukawakomboe, umahonokie Mwathani Yesu Kristo. Ninakuomba, unasema ya kwamba wakati tunaposimama Yesu Kristo na moyo mmoja na haki, jua likiangaa litatuangazia Bwana. Utatuficha kutokana na jua kali, utatuficha kutokana na magonjwa, utatuficha kutokana na accident, oh God. Tunakuomba in the mighty name of Father. Kumbuka wale wanaokuinamia usiku na mchana, kumbuka wale wanaokutafuta usiku na mchana, na sababu ya hao wako katika lile taifa, ukaweze kukomboa taifa nzima Mungu, ukaweze kukomboa maeneo yote Jehova. Hii moshi inaonekana ya vita, ukainyamazisha katika jina la Yesu. Hizi daga zinaonekana za vita, ukanyamazisha katika jina la Yesu. Hii damu inapatakaa kila mahali, ukanyamazisha katika jina la Yesu. Mauaji ya watoto Jehova, ukanyamazisha katika jina la Yesu. Tunatangaza ya kwamba Bwana, katika mahali pale, katika taifa la Marekani, hakuna yeyote atapoteza uhai sababu ya vita ilikuwa imepangwa katika jina lako Yesu. Baba, tazama wale watu wengi wako na mahitaji mengi sana, wamezunguka wakikutafuta usiku na mchana, na natangaza ya kwamba Jehova Nisi, ati huu ndio usiku wao wa kukombolewa sasa, ati haya ndio maombi yao ya kuwakomboa. Walioshikwa mateka wataachiliwa usiku huu wa leo. Waliozunguka wakitafuta ukweli wakombolewa siku ya leo, na ukweli waupate siku hii ya leo. Bwana, ninatangaza Jehova Jire, kuna wale wanatutazama wakiwa hospitalini mahali pale, Jehova Nisi, ninatangaza ukawafungulia Yesu Kristo, ukawaondolee maumivu, ndio wakaweza kusimama. Jehova Jire, tunatangaza maka seketeria ati katika taifa lile Jehova hakutakuwa na magonjwa. Yesu Kristo, ninatangaza kutakuwa na ukombozi. Ninatangaza Jehova, pale hakutakuwa na vita, hakutakuwa na mauaji, hakutakuwa na mauaji, hakutakuwa na vita katika jina lako Yesu. Tunakuitisha ulinzi wako, ukalinde katika mipaka yote thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru Ngai, mĩhaka yothe ya kuma rũgongo na kĩanda thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Amerika. Ngai, ũmĩrangĩre nĩ tondũ we wĩ Ngai. Mwathani, igua mũkayo wa atumia ona athuri arĩa matũraga kuo makũrĩragĩra ũtukũ na mũthenya Ngai, ona rĩu kũrĩ angĩ mehingĩte kũrĩa na kũnyua makĩũria Mwathani kaĩ wariganĩirwo nĩo. Marikataria maziki, tunataka kutangaza ya kwamba hawa watu Mungu wangu wanaingia kwa kufunga usiku na mchana wakilia sababu ya familia zao. Baba yangu, na ukasikia kilio chao, ukakomboe taifa lile sababu ya hawa watu Jehova Nisi. Maana hata kama utawaspare God na kwingine kuharibike vile unasema, pia wao hawatakuwa na amani. Jehova, kwa niaba ya hawa, komboa taifa lote, komboa taifa lote. Tunaweka president katika mikononi mwako, Muweka mikononi mwako Bwana. Tazama, yu akupenda, anakutambua wewe ni Mungu, anakuheshimu ya kwamba wewe ni Mungu. Jehova, tunainua Trump kwa mikono yako. Tunajua ya kwamba maadui ni wengi wanaokaa kando wakitaka kummaliza, na sababu ya maombi ninatangaza ukamfiche na damu yako Yesu Kristo. Magaidi wote walikuwa wanapanga kuangamiza maisha yake Jehova, ukamlinda na damu yako Yesu, ukamfiche popote atakuwa akitembea, katika jina lako Yesu. Tunatangaza Baba yetu, sheria kali alizozitoa ukapunguze katika jina la Yesu, ukamnene katika jina lako Yesu, ukamnene, ukamuongeleshe iramazeketeramazaka katika jina lako Yesu Kristo. Ngai Ithe witũ nĩtwakũhoya. Baba yetu, tunaombea lile taifa sababu tuliomba sababu ya Kenya, na kwa hakika tukasikia hakuna mzigo tena wa taifa la Kenya, na ukaweka mzigo wa taifa hili. Kuna watu hawezi elewa Bwana, wasema kuna watu wanaulizana maswali, imekuwaje tukaomba pale? Baba, nataka kutangaza ya kwamba ati kwa hakika popote unapotutuma hatutaogopa kamwe kusimama na kutangaza. Jehova, unasema ya kwamba wewe ndio unachagua na wewe ndio unatumana, nasi ukatutuma pale, na tuko tumesimama hapa tukitangaza, tunatuma nguvu zako zikatawale pale Jehova. Tunaachilia mishale ya moto ikateketeze mipango baya ilipangwa, misingi baya iliwekwa, tukateketeze katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba Jehova Nisi, all evil foundation that were risen there God, ukahabaramazeke, ukaharibu, ukabomoe katika jina la Yesu. We pull down all evil altars. Mashakateria in the America, God, all evil altars. Ngai Ithe witũ nĩ tũratangatha, tunatangaza revival ikaanze kuonekana katika mataifa yako na katika taifa lile. Wacha jina lako likaheshimike, wacha jina lako likaheshimike, wacha nguvu zako zikasikike. Ni jambo lipi hauliwezi Bwana? Ulitingisha mataifa yote wakati korona ilifika. Yesu Kristo ulitingisha na watu wakajua kwa hakika ni wewe Bwana. Tunajua uko na uwezo wa kubadilisha kila nia, wa kubadilisha kila mipango. Yesu Kristo mwana wa Mungu, sasa tunaomba ukajidhihirishe kwa wale wanaona ni kama hauwezi, kwa wale wanaona ni kama haujatumana, wacha wakajue ni wewe ulitumana. Jehova, wakati ulituma Daudi, Eliabu hakumusikia, hakumtambua. Alikuwa na shida, who is David? Maana David alikuwa tu kijana ameparara, alikuwa tu kijana hakutambulika, alikuwa tu anaishi malishoni na kondoo. Baba, ulikuwa unamtayarisha pale. Kuna watu wanashindwa Jehova, sisi ni kina nani tukaombae taifa la Marekani? Tunataka kutangaza Jehova, we are going to pull down Goliath mwenye ameleta shida in America katika jina la Yesu Kristo. Jehova, maandiko yatuambia wakati ulipigania David, hakuwa na mishale, hakuwa na majina, hakuwa na chochote, hata alikuwa ameparara, lakini ulimtumia Jehova akapiga Goliath na akamuua, na Israeli wakaokolewa na wewe Yesu Kristo. Kuna watu Mungu unasema wanauliza maswali, who are we? We are the chosen one. I want to answer this in spiritual realm. We are the chosen one. We are God sent.
Like he sent David and he killed Goliath. We are going to kill all Goliath who are surrounding all nations in the mighty name of Jesus. Tunamaliza magoliath wote wanaosumbua mataifa yote katika ulimwengu mzima. Wakaterema zeke, we are God sent. We are God sent. We are going to pull down all evil forces in the mighty name of Father. Atotha makiwatha wa nduma Ngai. All evil forces in all nations, we are going to declare, we are going to pull them down in the mighty name of Father. We fear nothing, Jesus, because we carry big God and we believe, my Father, nothing will hinder us. We are going to conquer everything in the mighty name of Father. Yesu Kristo mwana wa Mungu, tunaomba neema yako itutoshe, tunaomba nguvu zako zitutoshe. Na kwa wakati huu na masaa haya, katika mataifa mengi, watu wetu wa kutoka taifa la Kenya waliondoka, wengine wako Germany, wengine wako UK, wengine wako Netherlands, wengine wako Australia, wengine wako Austria, wengine wako Dubai, wako South Africa, wako Qatar, wako Kuwait, wako Egypt, God, wengine wako India. Tunaomba mataifa yote, watu wa Kenya wameenda kutafuta riziki, tunatuma ulinzi wako, tunawaombea mahali walipo, ukaanze kuingia Bwana, ukawapiganie vita wenye wamekuwa wakitengwa. Tunatangaza Jehova, wakaanze kuchaguliwa, wakaanze kuheshimika. Tunaomba kibali kwa wapendwa wetu wako katika mataifa ya kigeni, waliondoka kutafuta riziki. Ninatangaza katika jina la Yesu, neema ya Bwana ikawatoshe, kibali ikawafuate. Wenye mliondoka mkafuatwa na madhabahu ya kwenu, tunapiga hayo madhabahu yanaowazuia kupaa, tunapiga madhabahu yanaowakamatia anga. Wenye mko katika mataifa ya kigeni, tunatangaza ya kwamba hakuna kitu, hakuna jambo litawazuia katika jina la Yesu. Misingi ya kifamilia iliyowakamata tunaibomoa, tunaipiga, tunaiteketeza na tunatangaza mukapokee neema mpya na mkakubariki popote pale uko katika taifa la kigeni. Wengine mnakaa kama mmejificha pale, hamuna makaratasi, munakimbia mkiwa mnajificha. Tunatangaza mukapate kibali popote muko, mukakubalishwe. Dunia yote ni ya baba yetu na muko na kibali ya kudominate there in the mighty name of Father. Tunatangaza Mwathani kwa wale wote wanaokimbia, wako wanahangaikia katika hayo mataifa ya kigeni. Usiku huu wa leo Bwana, ukaachilie ukombozi, ukawakomboe Bwana, ukawapiganie, ukawabadilishie maisha. We speak restoration to those families waliondoka wakiwa pamoja, makinya bũrũri wa ngeni, Mwathani magetigana. Jehova, tunatangaza hizi familia zilienda kupigania katika mataifa ya kigeni, locate them today, ukawarejeshe, Madhabahu ya LGBTQ iliyofuata watoto wako katika nchi za kigeni, wengine wako katika taifa hili. Tunatangaza hawatakamatwa tena usiku huu wa leo na wakaachiliwe katika jina la Yesu. Shetani, tunakutangazia kazi uliyokuwa umeifanya kutoka saa hii na masaa haya, tunatangaza ikafike mwisho, tunatangaza ikafike mwisho, tunatangaza shetani, chukua mizigo yako and leave these families and leave these children in the mighty name of Father, katika jina la Yesu. Shetani, tunakutangazia, tunakunyang'anya mamlaka, tunakunyang'anya mamlaka, tunakunyang'anya mamlaka, tunapiga maeneo yako yote, tunafunga njia zako zote katika jina la Yesu. Tunatangaza mwamko mpya kwa watoto Jehova Jireh. Baba, tazama, wamama wameishi wakilia usiku na mchana, maimiliona gũciara, maimiliona kũrera, angĩ no gũthũkũma mathũkũmaga, matire maka manyũmba, matoraga matunyagwo mbia ciao, matoraga mateng'eragio nĩ mathirĩ, matoraga bamĩrĩ makoreire maitho. Tunatangaza kutoka usiku wa leo mukatajirike, projekti zenu zisimame, mujenge nyumba na muishi, mupande na muharvest katika jina la Yesu. Muhande na mugethe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu. Ndatangaza natangaza katika jina la Yesu, nyinyi sio watumwa tena. Mutarama zeketeria, mumefanya kazi kwa miaka nyingi, hakuna chochote mumeshika. Wengi mukajaribu kuinvest, mukanyang'anywa mali ikapotea. Tunatangaza kutoka leo, ule mlango wa kupoteza mali yenu ulikuwa umefunguka, tumeufunga, tumeufunga sasa, tumeufunga, tumeufunga katika jina la Yesu. Jehova ni asante, wewe ni mwingi wa rehema, tunakupa sifa Bwana, sababu tunajua unatenda mengi, unaenda kutenda makuu katika jina la Yesu Kristo. Nataka kutangaza madhabahu yote imeinuka, hata kwa watoto waliachwa katika taifa la Kenya. Madhabahu yote imeinuka kwa familia Bwana, tunatangaza, tunayanyamazisha katika jina la Yesu. Baba, ninatangaza amani kwa kila familia na katika masaa na wakati huu. Jehova aliyotema imagarire, tunatangaza ya kwamba hawatakuja kwa kuzikana, hawatakuja mazishi, watakuja sherehe, watakuja sherehe katika taifa la Kenya. Wakirudi kwao hawatakuja kuzikana na hawataletwa baba yetu wakiwa na magonjwa. Watakuja wakitembea na watakuja wakisherekea na watarudi wakisherekea katika jina la Yesu. Wale walitamkiwa vibaya wakaambiwa waende na watajisaidia, we nullify, we denounce maongeo yote katika jina la Yesu. Yesu Kristo, umetupatia nguvu na mamlaka. In Deuteronomy 33, God inasema wakati Ruben alipanda kwa kitanda ya babake na akalala na mke wake wa kuwekwa, Yakobo alilaani Ruben na akamwambia hataishi. Jehova, wakati Moses alirudi, akaja na akaona Ruben ni kuisha anaisha. Alitamkia Ruben kuishi na akasema Ruben ataishi. Na sisi tunatangaza ya kwamba ikiwa kuna yote alikuwa na laana ya wazazi, Baba, you have given us power and authority like you did to Reuben through Moses. We nullify those curses in the mighty name of Jesus. Tunatangaza huyu mzee atasimama, tunatangaza huyu mtoto atasimama, tunatangaza huyu mama atasimama. Hakuna laana tena katika jina la Yesu. Nyinyi mnaodanganywa ya kwamba ati ni kurogwa mumerogwa, nataka kutangaza katika jina la Yesu, now from today you are free in the mighty name of Jesus. Hakuna You are free. Mumekombolewa na damu ya Yesu. Damu ya Yesu ndio iliwakomboa na damu ya Yesu imewatosha katika jina la Yesu. Sheketeria mazakatoria. Katika jina la Yesu ni kusimama na kutukuza Bwana, sababu ametenda jambo jipya. Ametenda jambo jipya kwa maisha yetu. Ametenda jambo jipya kwa familia zote. Ametenda mambo makubwa katika maisha yetu. Ametenda makubwa katika nchi ya Marekani. Katika jina lake Yesu Kristo. Pokea sifa Baba. Tunakupa sifa Yesu Kristo. Na kwa wakati huu sitasahau kutaja kwa hakika mtumishi wako Bishop Kimani Martin ameomba kutokana na magonjwa yote. Na I want to declare again, hakuna kansa Jehova. Watu wameteseka na magonjwa ya kansa. I declare, my God, my Father, hii maroho yaliinuka ati kila familia, Mungu wetu, familia nyingi wanalia na haya maroho ya kansa. Tunatangaza usiku huu wa leo, tuna nullify haya maroho Bwana, ukapiga hii maroho ya kansa katika jina la Yesu. Hao wote wanaoenda dialysis, tunatangaza miili ianze kuoperate vizuri katika jina la Yesu Kristo. Hao wote wako na blood pressure, tunatangaza control of blood in the mighty name of Jesus. Hao wako na diabetes, Jehova, tunatangaza katika jina lako Yesu Kristo, achilia uponyaji instant in the mighty name of Father. We declare, my God, we are going to receive testimonies of what you did on this day, on this night. Tonight is you, God. You are going to do great miracles in these families in the mighty name of Father. Tunakupa sifa, tunakuinua. Asante kwa kila jambo umelitenda, umetenda makuu Yesu Kristo. Kwa yote sitasahau na kukumbusha mkutano mkubwa tunaouandaa katika Mombasa Tononoka Ground tarehe 28 na 29, na prayer walk tulio nao ya kucampaign for you, your son's name Jesus, my Father. Tazama katika ule mji wa Mombasa, tunaenda kudeclare na kutangaza ya kwamba jina lake Yesu Kristo liko na nguvu. Tunaenda kutangaza katika ule mji ya kwamba jina la Yesu likaheshimike. Rĩtwa rĩaku nĩ rĩanyararirwo mũno Ngai, rĩtwa rĩa mũrũguo Yesu rĩkĩnyararwo, rĩgĩcambio Ngai. Oh, Ngai Ithe witũ, nĩ kũigua tũiguaga ruo wakati tunapojua Jehova micheredi, wakati tunapoona Yesu Kristo alisulubishwa msalabani, na tunapofika mahali pale tunapata jina hili haliheshimiki. Tunaumwa sana Bwana, tunaumwa sana tunapotazama, maana tunajua katika hili jina ndio tumeokolewa. Tunajua katika hili jina ndio watu wengi wameponywa. Tunajua katika hili jina ndio miujiza inatendeka. Lakini wakati tunapoona jina hili haliheshimiki pale, tunaumwa sana. Kaithe witũ, niĩ nĩ nduragwo mũno rĩrĩa nguona rĩtwa rĩaku rĩtiratĩo, ngona rĩtwa rĩa mũrũguo Jesu rĩroywo rĩtwa rĩa kawaida. Ndaririkana mĩnyarirĩko na mĩtandiũko Yesu Kristo agereire, na ndio tukaamua Bwana, we are going to campaign for this name of Jesus Christ. We are going to campaign for Jesus in Mombasa. Katika jina lako Yesu Kristo, ninaomba Mungu wetu ukafungue huu mlango, chochote kinachohitajika ukaachilia Bwana. Tunazunguka tukileta revival in Mombasa, God. We are going to bring revival back in Mombasa, God. We are going to bring revival back in Mombasa. We are going to call revival in Mombasa. We are going in Coast region to We are ready, my Father. We are ready, we are ready, we are ready, we are ready, God, to declare the name of Jesus Christ. We are going to face our brothers there. And I believe, my God, we are not going to fight. They are going to submit and they are going to declare that Jesus is the Lord. In the mighty name of Father. And after that, my God, we believe revival is going to be in Mombasa. In the mighty name of Father. Through the work, through this campaign, you are going to bring back the revival katika mji wa Mombasa. Tazama Mungu wetu, wakati ulinituma pale, uliniambia ya kwamba manto ya Mombasa Wakristo waliachilia, ikawa tu hivyo. Lakini Mungu, sababu ya haya maombi tunaoyapeleka ya ukombozi wa ule mji, tunaamini ya kwamba Mombasa utaikomboa, na jina lako, neema yako na jina lako litaanza kuika. Bendera yako Yesu Kristo tutaenda kuiraise juu katika mji wa Mombasa. In the mighty name of Father. Tunaomba ukatuwezeshe, ukafanikishe kila jambo. Sisi tuko Bwana, tuko tayari Mungu. Achilia mahitaji yote, chochote kinachohitajika. Fedha na dhahabu ni zako, ukaachilia mahali pale, ndio tukaweze kusimama katika jina lako Yesu Kristo. Asante, maana tunajua Bwana umetenda mema. Kwa wale wote Mungu wanaotufuatilia kwa mitandao, na wakabidhi mikononi mwako, wakumbuke Jehova, wako na mahitaji. Kuna wamama wanalia kwa miaka mingi hawajapata watoto na wanatufuatilia kwa mitandao. Tuna declare, my God, hawa watoto, hawa mama, hizi familia zikapata watoto. Mahali watoto waliwekwa, tunawaita Jehova wakarejee katika jina la Yesu Kristo. Mungu, tunatamkia hawa wazazi, hawa wazee wanaolia kwa siri, wanatamani wazae ilizidikana kumari wotukuyo. Tunatangaza hizi nyumba zenye hazijawahi sikika sauti ya kilio cha watoto, wakaaze kusikia. Hizi tumbo ninazinenea Jehova Jire, na ukaweke watoto katika jina la Yesu. Tunaita watoto, ukawabariki na watoto katika jina la Yesu. Ondoa kilio, wamechekelewa na familia katika jina la Yesu Kristo. Tunaamini kwa wale wameamini ya kwamba Bwana utawabariki na watoto, lakini sio wote. Unasema ni kwa wale wanaamini, na wale watasimama na waamini sababu ya familia zao. Wenye madada zao hawana watoto na wajai beba mimba, sababu ya haya maombi wasema Bwana utawabariki na watabeba mimba na watatestify in the mighty name of Father. Asante kwa timu hii, umeunganisha sisi wachungaji wako, tunakuja kusema ni asante. Yesu Kristo, naomba ukabariki kila mchungaji. Tazama Mungu wangu, walitii sauti yako, wamejitoa na wakasimama sababu ya kazi yako. Naomba Mungu ukawabariki na ukawatende mema. Bariki our media team, bariki our praise and worship God, bariki kila mmoja anayetufuatilia mpaka wakati, kuanzia wakati tuliingia mpaka sasa. Wako kwa mitandao, wengine wako kazini. Yeyote atapatana na ujumbe huu, yeyote atapatana na maombi haya, yeyote atapatana na maombi haya, Yesu Kristo mwana wa Mungu, ukamtendee miujiza, ukamfungulie milango, chochote ameisha kitamani kwa miaka nyingi. Through these prayers, oh God, wacha ukamtendee jambo, wacha ukafungue milango, wacha ukampiganie katika jina la Yesu. Asante, umetenda mema, wewe ni mwaminifu. Tunajiachilia kwako tukijua kwa hakika unaenda kutenda mema, unaenda kutenda mengi. Na ni katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na hata tukaamini. Amen. Amen.
Tuendelee na kuombea taifa la Marekani, maana ninasikia sio vile tunaona. Tuendelee na kuomba sana, tutaendelea na haya maombi, ndio nasikia. Maana nilikuwa naona kuna state zingine kumesimama tu hivyo. Naona kuna kwingine kutakuwa na uponyaji wa haraka sana, na nikaona kutakuwa very squeezed because watu wataanza kutorokea hizo state, hazitakuwa na vita. Maana nimeona vita, kuna state kama New York vita itachacha sana. Nimesikia hivyo ati New York vita itakuwa imechacha sana na watu wataanza kutoroka. Kwa hivyo tuendelee na kuomba, maana ninaona state zingine kume remain the same. Kuna mioto inasikika, nyumba zikiteketezwa na watu wanachomekea ndani. Kuna state zingine hakutakuwa na vita na hakutanuka vita kidogo, ila nao hawataweza kuondoka. Naona kukiwa na ndege, naona ndege zikielekea upande moja. Tuombee White House sana, maana ninaona ilikuwa inatargetiwa na magaidi. White House imekuwa targeted na magaidi. Tuombe sana. Let us pray so much because of that White House. Magaidi wamejiapa na ninaona wameshirikiana na wanajipanga hata sasa. Wanajipanga hata sasa kuattack. Kwa hivyo kama watu wanaweza sikia, ni vile watu wanadharau watumishi wa Mungu. Wakati nilipokuwa nikiomba, nilikuwa nahisi Mungu akiniambia kwamba, Roho Mtakatifu wa Mungu akiniambia kwamba Mikaya son of Imla alikuwa amebeba ukweli lakini hakusikizwa. Na sababu ya Ahab kukosa kusikia na kudharau Mikaya son of Imla, alikufia vitani. Nasikia ati watu wanaweza dharau washindwe, who is this woman prophesying about America? But I want to tell people, it is from God. Na kama you can understand, take care and start to take caution and be vigilant about the White House. Because I can hear terrorists they are getting ready to attack the White House. Security, be ready. Be ready, be vigilant, because very soon tutasikia kilio sana. Kutakuwa na kilio White House na New York. Mimi sijaienda huko, but hivyo ndio nimesikia. Tuendelee kuwaombea na tuombe sana, na Mungu atatenda mambo makuu. Nao katika Mombasa nayo tuombe sana, sababu this campaign ita irritate watu wengi sana, maana watashindwa tunafanya nini. Watu wengi watakuwa irritated sana na hii campaign ya Jesus, na tuombe sana kibali na tuombe sana Mungu atuelekeze ndio tumalize hiyo campaign, because lazima tutatembea tukicampaign for Jesus in Mombasa town. And then after that Mungu atatuongoza na atatuonyesha the next step from there. But for now, we have to campaign for Jesus in Mombasa. We have to campaign for Jesus in Mombasa town. No matter what, no matter how. Tupate t-shirt, tusipate. Lazima tutaenda campaign. Maana sisi ndio tumeitwa kurejesha uhai wa Yesu Kristo. Ni sisi tumeitwa turejeshe nguvu na uwezo wa jina lake Yesu Kristo in Mombasa, ndio revival izaliwe pale. Kwa hivyo Mungu awabariki sana, awatende mema na akawainue. Thank you so much. Our